إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika kisimamo chetu kifupi hiki cha hutuba hii ya siku ya leo, tutakumbushana kuhusiana na suala zima ambalo ni la hatari sana ikiwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa hajazinduka na suala hilo. Ala, tambueni ya kwamba jambo hilo si jingine bali ni suala la mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirisha maasiya. Ni mtihani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ajitahidi atakavyojitahidi, iko siku atateleza, lakini asifanye kwamba ndo kawaida yake yeye kuishi katika maasiya. Utakapoishi katika hali hiyo, tambua ya kwamba utapokelewa vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi na katuumba na katuleta katika dunia hii kwa lengo la kuja kufanya ibada, na ikiwa tutaacha ibada tukaingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ikafika wakati ukafanya maasi, ni suala la kawaida katika nafsi yako mpaka ukalizoea, ikafikia na kulifanya kwa waziwazi, tambua ya kwamba wewe hutopata msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuumba, ameshatuumba sisi na katuweka katika makazi haya, lakini yeye anatufahamu kwamba fika tutakuwa ni wenye kukosea, na ikiwa tutakosea kipi tufanye? Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea milango ya tauba, na Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea vitu ambavyo kwa kupitia hivyo itakuwa ni sababu ya sisi kuweza kunusurika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Twaa ndio lengo aliloumbiwa mwanadamu katika maisha haya, na yule atakayeishi na twaa hii atambue kwamba atakuwa ndio aliyefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala huyu atakuwa amefaulu kufaulu ambako ni kukubwa kabisa, kama vile alivyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na maasiya, lakini pia akatutahadharisha sana tusije tukachupa mipaka tukaingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba wale watakaokuwa ni wenye kufanya toa watakuwa ni wenye kufaulu, na wale watakaokuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hao watakuwa ni katika watu waliopata hasara ya waziwazi katika maisha haya ya dunia. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, almujaharatu bilma'siyah, kudhihirisha maasi, wewe kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unafika stage katika daraja mpaka unadhihirisha ile maasi, unaona ni jambo la kawaida kabisa. Hilo ni jambo la hatari sana katika nafsi yako, inatakiwa ujivue na ukae mbali na suala hilo, bali suala hilo litakupelekea wewe na kuwa ni sababu ya kupata fedhea katika maisha haya ya dunia na mpaka kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baya zaidi sasa ambalo linakuwa mja anapokuwa taban, tumekubaliana kwamba maumbile mwanadamu kaumbwa kuteleza, lakini pia Allah kaweka milango ya tauba, unatakiwa urejee sana pale utakapojihisi kwamba umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Babu tauba maftuh, milango ya tauba iko wazi. Hatari kubwa zaidi ambayo inakuwa kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale atakapofikia steji ya kufanya maasi na kuanza kuyadhihirisha kabisa, huyu anakuwa yuko katika hali ya hatari zaidi. Imethibiti katika Sahihain, katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, ilhali ni mwenye kusema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirina, isipokuwa wale watakaokuwa ni wenye kufikia steji umefanya dhambi, umeteleza, badala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukatubia kwa dhambi ulizozifanya, basi wewe inafikia wakati mpaka unajitangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anayesamehewa taban yule mtu aliyofanya dhambi kakosea, baada ya kuzinduka akajua kwamba nimeteleza, nimefanya dhambi, natakiwa nirejee haraka sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia na atakuwa ni mwenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume swalla salam akasema, kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale watakaofika daraja la kufanya dhambi mpaka na kuzidhihirisha. Wa inna min almujahara, na hakika katika kudhihirisha dhambi, katika kudhihirisha maasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ay ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya dhambi katika kipindi cha usiku, huenda kajificha chumbani au katika sehemu yoyote anapoona kwamba kajificha. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha anapambazukiwa na asubuhi, na ilhali kafanya ile dhambi hakuna yeyote aliyemwona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kamsitiri kutokana na ile dhambi aliyofanya. Fayaqul, kisha huyu bwana anatoka na kudhihirisha dhambi zake, maasi aliyofanya, kwa kusema ya fulani ya fulani, huku na kule, akisema ewe fulani ewe fulani, qad amiltu albarihata kadha wa kadha, hakika usiku wa jana nimefanya kadha wa kadha. Yani kafanya dhambi na bado anatoka kwenda kuitangaza kwa watu, wanaona ni kama jambo la kawaida kabisa. Mtu atakayeishi katika maisha haya, basi huyu yuko katika hatari ya hali ya juu sana. Baada wakad satarahu Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mja amelala na ilhali Allah kamstiri, kafanya dhambi Allah kamsitiri. Lau Allah angelitaka angemfedhesha katika sehemu yoyote ile, Allah kamsitiri, lakini yeye anaamka anapambazukiwa na asubuhi, anaanza kuifungua ile sitira ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kamsitiri kwayo. Ahiba, idharu al-ma'siyah, kudhihirisha maasi unayofanya, umetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa umeingia katika maasi, watahaddathu biha, ukawa unatoka ila hali unaelezea kwa watu. Jambo hili ni kwamba yujri unasa ala fi'liha, ni kana kwamba wewe unawalingania watu na kuwafanya watu wazoee, waone kwamba ni jambo la kawaida kabisa kufanya maasi. Hata yule ambaye alikuwa hana fikra ya kufanya vitu hivi ambavyo ni vya kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala, huenda kufanya kwako hivyo, kuyatangaza ile maasi ikawa ni kihamasisho, ukawa ni mwenye kuwashajiisha katika kufanya maasi hayo. Fayantashiru fil mujtama, maasi haya yatakuwa ni yenye kuenea katika jamii, ufisadi wa hali ya juu. Lakini sio hilo tu, watushi'u almunkarati baina alibad, utakuwa wewe ni mwenye kueneza munkarat, machafu katika jamii kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tawa'ada Allah bil'adhabi alalim, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala Amemwahidi adhabu kali yule ambaye atakayekuwa man yuhibbu wale ambao watakuwa ni wenye kudhihirisha machafu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi adhabu ambayo ni kali kabisa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaopenda kueneza na kusambaza machafu kwa waumini, hakika watu hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu kali sana fi dunya wal akhirah, katika maisha haya duniani na kesho akhira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lakini pia imekuja katika athar akasema, innal ma'siyata idha khafiyat, kwamba maasi yatakapokuwa yamefichikana ikatokea umeteleza, umefanya wewe kama wewe, kwamba dhambi ile itakuwa itakudhuru wewe kama wewe peke yako, sababu Allah anakujua wewe ndio uliofanya, haitomwenea mwingine, wala adhabu ile haitompata mwingine, bali itakurejea wewe kama wewe. Wa idha ulinat, lakini ikifika mahali kwamba dhambi waje wa Allah subhanahu wa ta'ala wanafanya maasi, wanafanya dhambi, wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wanafika kudhihirisha maasi hayo, falam tughayyar, na madhambi yale waje wakanyamaza kimya, kwamba wakawa si wenye kuyakemea, basi dharratil ama, tambueni ya kwamba dhambi hizi ikija adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itawenea wote. Pale ulipofanya peke yako na Allah akakustiri dhambi ile, kwamba itakuhusu wewe kama wewe, lakini itakapofika manzil au daraja la kwamba umetoka, Allah akakustiri, umefanya dhambi, ujue uko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaadhibiwa kwa dhambi hiyo kama usipotubia. Bado kakustiri, utubie, unatoka na kwenda kuieneza kule na unaendelea kuieneza na nyinyi mkanyamaza kimya, tambueni ya kwamba adhabu ile sasa kwa wakati huo itakuwa ni yenye kuwaenea wote. Walmudhhiru lilmasi ayuha alahibba, na mtu mwenye kudhihirisha maasi ya ndugu zangu katika imani, almustalinu bil khati'a, ikafikia wakati mpaka anatangaza ile machafu anayofanya, da'in bi fi'lihi ila irtikabia, huyu ni sawa na daia ambaye yeye ameacha da'wa ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mambo ambayo ni mazuri aliombiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akafuata njia ya sheitani kuwalingania watu kwenda kufanya mafia. Fayakunu alayhi athamu man tabahu alayhi, huyu mwenye kufanya hivi, mwenye kutangaza maasi, huyu atakuwa na madhambi kwanza yeye kama yeye, lakini pia hata yule atakayekuwa ni mwenye kumfata, waqalladahu fiha, akamqallid, yani akawa ni mwenye kumwiga katika maasi yale, yeye pia atakuwa dhambi zako pia zitakuhusu wewe. Ziyadatan ala alithmi alladhi yalhaquhu bifi'liha, tilia mbali yale madhambi ambayo atakayekupata wewe kutokana na kufanya maasi hayo. Ayuha alahiba, almujaharatu bilma'siyah, kudhihirisha maasiya, walilanu biha, lakini pia inafika wakati mpaka kutangaza maasiya. Jambo hili tunafi ma khuluqil haya, ni jambo ambalo linapingana kabisa na tabia ya haya, yani tabia ambayo mja anatakiwa kujipamba nayo, kuwa na haya, kumstahi Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kufanya maasi. Basi jambo hili wewe utakapojipamba nalo la kudhihirisha maasi, utakuwa ni mwenye kupingana na tabia ya haya alladhi yanbaghi an yatahalla biha ahlul iman, tabia ambayo ahlul iman wanatakiwa wao ni wenye kujipamba nayo, lianna sahibaha, kwa sababu huyu mwenye kutangaza maasi lam yara haqa Allah subhanahu wa ta'ala fi tawqirihi wa ta'dhimi, huyu hajachunga haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hajachunga haki za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala alayhi salatu wassalam, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema kutokana na huyu mtu kwamba kuto kujizuilia na mambo ambayo ni ya maasi, akawa ni mwenye kuyatangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna bima adraka an-nasu min kalami nubuwa, hakika katika mambo ambayo watu wameidiriki katika maneno ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha lam tastahi faf'al ma shi'ta, ikiwa hutokuwa na staha, hutokuwa ni mwenye kustahi, basi fanya lolote lilo ulitakalo. Rawahu al-Bukhari. Almujaharatu bil ma'siyah ayuha al-ahibba ni dhambi ambayo ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekustiri, umefanya madhambi, lakini unatoka kwenda kuwatangazia watu mabaya na machafu uliyofanya. Kufanya hivyo wa idharu alfawahisha wal munkarat, kueneza hayo machafu na munkarat, sababu lidhuhuri adhabi llahi subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo Ni sababu ya kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qalat Zainab binti Jahsh, amesema Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha linnabii alayhi salatu wasalam. Siku moja alipata kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anuhliku wa fina as-salihun, je, tutaangamia na ilhali kwamba kuna watu wema ya Rasulullah? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Taban, vipi kuna watu wema alafu tena muangamie? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtaangamia pale mtakapokuwa ni wenye kuona maasi yanafanywa mpaka inafika wakati yanatangazwa na nyinyi mnayoona, halafu mkanyamaza kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kathratul khabath, machafu yatakapokuwa ni yenye kuenea halafu mkanyamaza kimya, nyinyi adhabu itakaposhuka pia itakuwa ni yenye kuwahusu. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa unapoona munkar basi unatakiwa ukemee kulingana na daraja lako. Ndio Mtume swalla salam akasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, yule atakayeona munkari katika nyinyi, jambo chafu linafanywa katika jamii, basi haraka sana ni aliondoe kwa mkono wake, ikiwa ana uwezo na ana uwezo wa kuliondoa hilo. Ikiwa hana uwezo wa kuliondoa, basi anatakiwa atoke katika daraja la munkar, basi ayahamie kwenye. Mtume anasema fabilisani, huna uwezo wa kuondoa kwa mkono, basi hata kwa kusema, na huna uwezo wa kusema kadhalika, basi Mtume swalla salam akasema fabiqalbi, basi walau kwa moyo wake achukie. Na ndo hapa sasa inafika wakati kwamba mtu wakati mwingine unaweza kukaa na mtu anafanya vitendo vya ajabu, wakati mwingine anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, anachezwa shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe uko katika kikao kile na unachekelea na unaona jambo la kawaida kabisa. Haifai katika jamii kufanya vitendo kama hivyo, bali inatakiwa unapoona munkari wote ule, inatakiwa haraka sana uondoe. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasimulia, anasema ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema ma dhahara fi qaumin arriba wazina illa ahallu bi anfusihim iqab Allah azza wa jalla, haitodhihiri riba katika jamii, haitodhihiri zinaa katika jamii mpaka ikawa inadhihirishwa waziwazi na nyinyi mmenyamaza kimya, illa ahallu bi anfusihim iqab Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa kufanya hivyo itakuwa watu hao wanaoishi katika jamii hiyo watastahiki kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah, inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yu'adhibu al-'amma bidhanbi al-khassa. Allah subhanahu wa ta'ala hawaadhibu dhambi, yani akawadhibu watu wote kwa pamoja kwa dhambi ambayo imefanywa na mtu mmoja. Walakin idha umila almunkaru jiharan, lakini pale munkar utakapokuwa ni wenye kufanywa waziwazi na nyinyi mnaona na mkanyamaza kimya, adhabu hiyo itakuwa ni yenye kuwastahikia wote. Ibadallah, i'lamu anna alwajib ala almuslim, tambueni ya kwamba jambo la wajibu kwa Muislamu an yahdhara min alwuqu'i fil maasi, ni yeye kuchukua tahadhari asije akawa ni mwenye kuangukia kufanya maasi, akawa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alayhi idha tuliya bi shay'in, na kinachotakikana kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, taban ni ibtila, mtu kuangukia kufanya maasi yako ni ibtila umepata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa itakapotokea kwamba umepata mtihani huo, ay yukhfiyahu wa la yudhhirahu, imetokea umeteleza, basi dhambi ile isitiri iwe ni wewe kama alivyokustiri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah alishinda kukufedhesha? La, Allah angetaka angekufedhesha pale pale ulikokuwa unafanya dhambi ile, lakini Allah akakustiri kwa lengo la kwamba utarejea kwake, na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Lakini sio hilo tu, siku ya Kiyama kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tabaraka wa ta'ala yubni abdahu almu'min, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamsogeza mja wake ambaye ni mu'min, fayadau kanafa, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka sitara, yani kana kwamba, angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo ukimwona mwenzako kateleza, dunia nzima itapata habari. Kateleza na ile dhambi aliyoteleza nayo, badala ya kumstiri mja wako na umfikishie billati hi ahsan, ukamwambia ni moja mbili tatu, ukamweleza, wewe utatoka na kwenda kuifanyaje, kuieneza kwa jamii kila kona.
Hii si katika usulubu wa Kiislamu, bali wewe uliofanya dhambi unatakiwa ujistiri mwenyewe, lakini pia hata yule aliyokuona inatakiwa akustiri na akueleze kwamba hiki ulichokifanya sio cha sawa, na ikionekana imefikia daraja sasa la wewe kudhihirisha zile dhambi kwa wazi wazi kabisa, kuna haki ya kuweza kuieleza jamii kuna hili na hili na hili na lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamsogeza mja wake, kisha ataanza ataweka na sitara kwamba asiweze kuonekana kwenye uoni wa watu wengine, kisha ataanza kumuuliza, ewe mja wangu, faalta kadha wa kadha, ulifanya hivi na hivi. Allah anajua taban, lakini anataka tu kushuhudisha na ujue kabisa kwamba kuna dhambi fulani, hata ile ambayo ulishaisahau mwenyewe. Yule mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akiangalia kweli anajua dhambi zote zile, kwa sababu siku ya Kiyama kila kitu, yauma tubla sarair, siri zote zitakuwa zimewekwa wazi. Kila kitu ulichokifanya cha dhahiri cha siri kitaonekana mbele yako pale. Ukiangalia unaona ndo nimeshaangamia. Allah anakuambia ulifanya dhambi kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ataambia, ya Rabbi, kweli nilifanya. Mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapoona kwamba mja wake huyu ameshakiri kwa dhambi zake alizozifanya duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atasema satartuha fi dunya, dhambi ile uliyofanya nilikustiri na nikaistiri dhambi ile ulipokuwa duniani, wa ha ana aghfiruha, na hivi leo mimi naistiri dhambi hii. Angalia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kamsitiri, wewe unataka kwenda kumfungua. Hii ni katika makosa iliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo kinachotakikana kwetu sisi, kwa yule aliyopewa ibtila bishai'in min dhalika, kwamba akawa amepata mtihani wa kufanya maasi au madhambi, asije akafikia daraja la yeye kujidhihirisha au kuyaonyesha yale madhambi kwa watu. Wayastatiru bisitri llahi subhana, anatakiwa ajistiri kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakshifu sitra Allah alayhi inda alkhalaiq, na wala asije akaifunua ile stara ambayo Allah kamfunika kwayo kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bal alayhi an yatuba, bali kwake yeye kinachotakikana ni kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fima bainahu wa baina alkhaliq, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dhambi aliyoifanya kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa atubie, na si katika uslubu wala katika tabia za Kiislamu kwamba umefanya dhambi utoke ukaanze kujitangaza. Hii si katika tabia ya Uislamu. Fa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qama, siku moja alisimama, baada an rajama al-aslamia, aliporujumiwa huyu bwana anaitwa al-Aslamia, faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu hadhihi al-qadhura, jiepusheni na machafu haya, allati naha Allahu anha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Faman alamma, itakapotokea sasa yule ambaye kapata mtihani huo kafanya dhambi, basi faliyastatir bisitrillah, anatakiwa ajisitiri kwa ile sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala alomsitiri kwayo, waliyatub ila Allah subhana, na anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu man yubdi lana safhata, hakika si vinginevyo yule atakayetuwekea wazi yeye kitabu chake au safa yake au mabaya yake ambaye amekwenda kuyafanya, nuqim alayhi kitab Allah subhanahu wa ta'ala, basi sisi tutamsimamishia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibba, tukiendelea na hutuba yetu ya pili, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakapopata mtihani huo, tumesema kwamba unatakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na urejee, na wala usije ukajiweka katika mazingira ya kudhihirisha maasi wala kuifungua ile stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakusitiri kwayo. Wayambaghi ala nnas, na inatakikana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha ra'u ma'siya, pale watakapokuwa ni wenye kuona maasi, ayasturu ala sahibiha, wanatakiwa ikiwa hajadhihirisha maasi yale, Basi wanatakiwa wamstiri yule alofanya maasi yale, bali wakati huo unatakiwa umfikishie nasaha. Sio kwamba mstiri umeona kwamba ni jambo la kawaida kalifanya, la, umstiri mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah angetaka kumfedhesha angemfedhesha, basi mstiri, na kwa wakati huo huo unatakiwa umfikishie nasaha. Wayahrumu alaihim nashruha watahaddathu biha, ni haramu kwako wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuyaongelea maasi yale ama kuyaeneza maasi yale, lianna dhalika min ishaati alfahisha, kwa sababu wewe kufanya hivyo ni katika kuendeleza kueneza ile maasi au fahisha kwa waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad raghaba an-nabiy alayhi salatu wassalamu fi sitr, na ilhali ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapendezesha watu na kuwavuta kwamba inapotokea ndugu yako kateleza mstiri. Na ndipo ikafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama, yule atakayemstiri ndugu yake Muislamu kwa dhambi ambayo amepata ni ibtilani, mtihani. Ikitokea umemcheka, umemfedhesha, tambua ya kwamba na wewe hutoondoka katika maisha haya isipokuwa mtihani ule lazima utakuwa ni wenye kufika. Kama yulzimu nnasa adami sukuti anil mujahirina bilfisq, kama vile ilivyo pia ni wajibu na ni lazima kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuto kuyanyamazia maasiya machafu kwa wale ambao wamefikia daraja la wao kudhihirisha maasiya. Almu'minina liqaba'ihi almaasi, hao ambao wanafikia mpaka kutangaza madhambi ambayo ni makubwa, maasi ambayo ni makubwa waliyofanya. Bal alaihim kafu sharri, bali kinachotakiwa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwazuilia hawa waliofikia daraja hilo wasije wakawa ni wenye kueneza shari zao anil mujtama, katika jamii ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika jamii ya Kiislamu. Bal alaihim, bali juu yao wanatakiwa wafikishie nasaha ili waweze kukomeka kutokana na tabia hiyo ambayo ni chafu kabisa, ambayo ni yenye kumwangamiza mja huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran fa innahu yanbaghi alaina ma'ashara almuslimin, hakika inatakikana kwetu sisi kundi la Waislamu, tadhkira almujahirina bi anna baba at-tauba maftuh, inatakiwa pamoja na yote hayo, hata kama amefikia katika daraja hilo huyu aliyefanya madhambi kwa kuyadhihirisha, lakini pia bado kwetu sisi ni wajibu kuwakumbusha ya kwamba milango ya tauba bado iko wazi na wanaweza wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kawakubalia. Fala taqanatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha tawwabur rahim, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa tauba. Kubali tauba, fanya dhambi utakavyofanya, maadamu milango ya tauba iko wazi, tubia na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubalia tauba yako. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema ewe Muhammad, waambie, Allah anatubembeleza, waambie pamoja na madhambi yote waliyofanya, lakini bado Allah anawaita waja wangu, waambie ewe Muhammad, hao waja wangu waliofanya dhambi mpaka wakajiona kama vile khalasi wameshangamia, waambie milango ya tauba iko wazi na Allah anakubali tauba. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wale waliofanya israfu katika nafsi zao, fala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika kuzifikia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo ni mimi na wewe kurejea tunapofanya maasi kwa vyovyote vile, lazima tutakuwa ni wenye kuteleza. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ismatu lil anbiya, isma ni kwa manabii, lakini mimi na wewe tutateleza ima kwa kusema, ima kwa vitendo. Nini tufanye? Basi tunatakiwa turejee haraka sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tujivue na tabia hii ambayo ni mbaya, ambayo inamwangamiza Allah mja wa Allah subhanahu wa ta'ala pale atakapokuwa ni mwenye kudumu na tabia hiyo ya almujaharatu bil ma'siya, yeye kuweza kuyadhihirisha maasiya na ilhali ya kwamba Allah kamfunika kwa stara, halafu yeye anaifungua stara ambayo kasitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل أنحاء العالم يا رب العالمين.
Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.